Siwezi kukuacha kukuambia mchongo pesa, jukumu ni langu na nao mtonyo wa kutosha kabisa kwenye pindi hili hapa la SIZ KITAA na milioni 50 kila wiki nakupa milioni 10 au vipi bwana? Wewe unachoweza kufanya ni kucheza mchongo pesa nambari 321333 na kumbukumbu namba andika neno pesa. Kitaa kitakutembelea hapo unapokuwa umefanikiwa kushinda mchongo pesa. Nyuma kuna bonge moja la tagi kama ambavyo ulitazama, swaga fulani za Kinyamwezi tuko nazo hapa. Hawa hapa wanaingia leo kwenye SIZ KITAA, tutajua ni nani ambaye analindima leo kwenye SIZ KITAA. Wagwan maniga, shwari body, inakuaje show show? Naweza kusimama hapa, si ndio?
Yeah.
Yo, hii hapa ni Ubungo kama ambavyo unaona, zamani ilikuwa mitikasi fulani, kilikuwaga kituo cha mabasi pale, lakini sasa hivi watu wana fly au vipi bwana, juu kwa juu na watu wanaendelea na mishe. Karibuni sana Clouds TV washikaji zangu.
Haya bwana, nashukuru sana. Nafurahi sana kukaribishwa katika Clouds. Mungu ni mwema. Saluti sana. Yeah.
Haina noma. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Zuga.
Mr. Zuga.
Yeah, Mr. Zuga, mzee wa pale pale.
Zuga aka
Ni Mr. Zuga, mzee wa pale pale.
mzee wa pale pale.
Yeah.
Sawa bana. Imekuwa ni nafasi nzuri sana ya Clouds TV hususan SIZ KITAA, kwa sababu kitaa kinaturuhusu sisi kupita kila kona ya maeneo kuzungumza na wana ambao wanafanya vitu vingi. So far wewe unafanya mziki. Kabla sijaanza mbali, kwa nini ulianza kufanya mziki alafu ukaacha kufanya mziki alafu ukarudi tena kwenye mziki? Nitakushikia.
Unajua mziki ni kitu ambacho unapokuwa bado hujatoka, unapokuwa underground, asilimia kubwa unakuwa wewe ndo unatakiwa yani kuna zile gharama unazitumia, afu katika maisha kuna maisha yako binafsi, afu kuna maisha ya mziki. Unaona? Kwa hiyo ukichanganya vile vitu vyote kwa pamoja, kama una management, kama una mtu ambaye unakuwa anaweza kukusupport, inakuwa ni ngumu sana, yani inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi nikaangalia maisha yangu ya kitaa. Unajua sisi tumetokea katika familia za kimaskini, unaona? Hatujatokea kishuani, unaona? Kwa hiyo unapoona mambo yanabana, alafu una mziki pia, ili uingie studio unatakiwa utoe hela, wewe kubrand tena mziki wako, kupiga mavazi, nguo, yani vitu kama hivyo ni vitu unatakiwa unatumia pesa, unaona? Kwa hiyo unapokuwa unaona uelewi, I say inakuja inabana sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani ndio vimekuja kunikwamisha mimi kufanya mziki na maisha ya kitaa, unaona? Kwa hiyo management ni kwa sina, ila sasa hivi nina management, ndio maana nimerudi. Management imeona Mr. Zuga anaweza, imeamua kunirudisha kwenye game. Lakini kitu ambacho kilikuwa nikwamisha mimi ni masuala ya kifedha, ni masuala ya kiuchumi.
Mambo ya kiuchumi. Ni muda gani umetoka kwenye game?
I say mimi mziki nimeanza 2003.
Na ulistop muda gani?
Na nimestop, ni miaka mingi, nadhani nimestop kwenye game 2007 na 8 hivi. Tangu 2007 na 8 ndio nimekuja kurudi sasa hivi 2025.
Wakati unatoka kwenye game ulimwacha nani anafanya vizuri?
Wakati natoka kwenye game ni kwa kipindi nadhani wakina Alikiba wote, wakina Tundamani, wakina Mbidogi ndio watu ambao walikuwa wanafanya mziki kipindi hicho, wanavuma sana, wakina Daz Baba, ya ile umbo namba 8 ilikuwa iko on fire.
Bana noma. Sasa wewe unarudi kama Gen Z sasa hivi.
Yeah.
Yaani unarudi kama msanii wa kizazi kipya.
Yeah, narudi kama msanii wa kizazi kipya, lakini ni legend. Yani kama unajua sema tu kwenye underground wa zamani unapokuwa hujatoboa hakuna ma legend ma underground. Kwa hiyo mimi naweza nikaitwa underground legend kwa kipindi hichi. Kwa sababu mimi ni mtu wa kitambo sana.
Wewe umekuja kupambana na Chino.
Yeah, nimekuja kupambana, nimekuja kufanya mziki. Kifupi kikubwa ujue mziki tofauti na mpira, tofauti na vitu vingine. Mziki unaweza ukafanya hata ukiwa mzee. Kuna kina Bikidude tumeona, kina nani marehemu nani yule Bibi Cheka, Bibi Cheka, wote hao walikuwa wanafanya mziki, wamekuja kutokea uzeeni. Unaona? Japo mimi sio mzee kiasi hicho, mimi 2003 nafanya mziki, ni kwa bado ni mtoto mdogo, nilikuwa na miaka kama 13 hivi. Ila tu ndo nimeanza kitambo. Yeah.
Bana noma sana. Haya yote ni maisha ambayo yanatusababisha sisi pia tuendelee kuenjoy kwa kile ambacho kinaendelea hususan kwenye industry ya mziki. Wakati unatoka kwenye game, ni ngoma gani ilikuwa ndio ya mwisho kuifanya?
Wakati natoka kwenye game, ngoma ambayo ilikuwa ya mwisho, kuna ngoma inaitwa Nipo na Wewe. Nilifanya na Meda. Yeah.
Ndio ngoma ilikuwa ya mwisho nifanya na Meda.
Ambao ulifanyia studio gani?
Ni mkoani kule kule Tunduma, kuna studio inaitwa Boda Record.
Wewe umetokea Tunduma, maanake game ulipoona niende benchi ukaenda zako Tunduma.
Tunduma ndo mboi. Unajua si kipindi tunafanya mziki, kipindi hicho tulikuwa tunafanya mziki, ilikuwa kila ukifanya mziki wanakwambia nenda Dar es Salaam, wewe kwa uimbaji wako unaimba vizuri, ukienda Dar es Salaam lazima utatoboa, unaona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakutana na hizo, yani hizo ndio zilikuwa ngumu zetu ambazo zilikuwa zinatufelisha kwenye game. Yaani unafanya mziki, unaandika vizuri, lakini unakuja unaambiwa bwana wewe ukienda Dar es Salaam mwanangu lazima utatoboa. Na miaka hiyo kuja kufika Dar es Salaam kutoka Tunduma uje ufike Dar es Salaam nauli yake tu ilikuwa ni mtihani yani. Kwa hiyo unajua yani kama nilivyokuambia tangu mwanzo kwamba sisi ni watoto wa kimaskini, kula kwenyewe tunapambana, nauli sasa ukija ukipata nauli ya kuja Dar es Salaam ilikuwa ni mtihani, unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo yani ndio vinakuwa vinatukwamisha.
Baada ya kuona mziki, ili uweze kutoboa ni lazima uwe na management, kuwe na kiasi cha kukufanya wewe uweze kwenda kwenye media, uweze kuvaa vizuri, kujibrandi, ukaenda chaka. Ili kulazimu utafute kama shilingi ngapi hivi, au baada ya management kuja ulizungumza nao kitu gani ambacho kinaweza kukupa wewe imani ya kuamini kabisa kwamba hapa sasa mimi game naweza kuifanya?
Kikubwa mimi wakati nafanya mziki zamani kuna watu walikuwa wananiona kwamba jamaa anajua mziki, unaona? Kwa hiyo mimi zile stories za kusema nenda Dar es Salaam mimi nikujaga nikajilipua nikaja Dar, unaona? Nikaja Dar nikakutana na Juma Nature pale, nikamwambia brother mimi naimba naomba unisaidie. Juma Nature akasema poa, mimi nataka kukusaidia, lakini tupe rekodi zako za zile ngoma ambazo nimefanya ili niweze kuzisikiliza. Bahati mbaya sisi wakati tunarekodi kipindi hicho na tunavyoongelea 2003 tulikuwa tunarekodi kwenye kanda ujue. So kwa hiyo utunzaji ulikuwa ni mbovu, unaona? Kwa hiyo nilikuwa nakuja Dar es Salaam nilikuwa sina hizo kanda. Kwa hiyo jamaa akasema sasa hapo ndakusaidiaje mdogo wangu? Unaona? Yani huna hizo vitu ambavyo vinaweza yani sio uniimbie, kuniimbia nione unavyoingiza voko zako, zile tape sina.
Tepu, una tepu
Unaona? Kwa hiyo watu wangu ambao walikuwa wananiona kipindi hicho wakati napambana na mziki, nilivyorudi Mbeya ni kuna mwaka juzi tu hapa nimerudi Mbeya kama kusalimia tu. Basi kule nikakuta watu washajipata, wana kibao washajipata nini? Wakaniambia oya mwanangu tutoke naye, huyo mwana anajua mziki, kwa hiyo ndo mimi kuja kunichukua hapo. Kwa hiyo sio vitu vingi kwamba labda ikitokea nini na nini, hamna, nivyo hii connection imeanzia Mbeya tu kule.
Mbeya.
Yeah.
Lakini kwa yule ambaye anatazama sasa hivi ni mwanamuziki, labda yuko hapa Dar au yuko Mbeya, yuko Arusha, yuko Tanga, yuko Njombe, yuko Sumbawanga, yuko wapi wapi, anataka kufanya game, anatakiwa awe na kama shilingi ngapi hivi kama hana management? Kwa wewe ambavyo umehasa
I see. Kwa hiyo mimi kwa jinsi nilivyowaso kusema nikadirie, yani kifupi mziki bwana unahitaji management. Yani mziki unahitaji management, pia unahitaji uandike, yani uimbe vizuri afu uwe na management, yani ujue kufanya mziki afu uwe na management. Kwa sababu kuna watu ambao wanaimba kweli, wanajua kuimba, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawana income. Income ile ndo mtihani, ndo inakujaga hapo. Au la sivyo, unapokuwa unafanya mziki uendelee kupambana katika maisha yako ya kawaida. Ukipata chochote, ukiona hiki kina balance, maana yake mziki unapokuwa hujatoka, kikubwa ni kwamba wewe unatoa, unaona? Yaani unatoa, kuna muda unabidi ununue nguo kali, wewe yani ujibrand. Sasa kujibrand ni gharama, unaona? Kwa hiyo ukisema eti kwamba uwe na unakadiria uwe na kiasi gani, hiyo hauwezi kupata nani idadi kamili ya hela ambayo inatakiwa mtu awe nacho kiasi hicho, kwa sababu unaweza ukafanya vizuri, wengine tu wanaangalia tu unavyofanya, wanakusaidia, wanakusupport unavyofanya, ila kuna vitu vingine vya kwako mwenyewe binafsi unataka uvae, upendeze muda wote, yani ile mitoko ile pale.
toko mwezi uwe na wapisi kali niwe, kuna muda wa kubang
Yeah. Kuna muda yani unatakuwa unaonekana sehemu zile zenyewe zile za kifahari za kishua.
expense,
Msanii ndo anatakiwa hivyo. Sasa unajiwekaje una chochote? Oh, kwa sababu mimi najua media zina support sana mziki wetu. Sio kwamba labda kuna kitu tunatoa sijui tunafanya nini, hamna. Watu wana support, mtu unajua kuimba, unafanya vizuri, wanakusupport. Shida wewe wanavyokusupport unajiwekaje? Unaona?
unajizoom.
Yani kwenye mazingira yako wewe unajua msanii, unavyoambiwa msanii kioo cha jamii, lazima ujiweke hivyo. Unaona? Ili watu wakuone kabisa yule bwana yule ni special tofauti na mtu fulani.
Ni nani huyu ambaye uko naye? Ndio management?
Huyu ni designer wangu ambaye anahakikisha mimi napendeza, navaa vizuri, ndio huyu hapa. Yaani sio kwamba tunaenda dukani kuokota okota, lazima uwepo mtu ambaye anajua hivyo vitu.
Mambo ya kuokota hakuna.
Yeah, hamna
Management iko vizuri. Na kushoto, I mean kulia kwako hapo ni bodi.
bodi wangu, yani ulinzi umekamilika.
Timu yako kwa sasa ina watu kama wangapi? Yaani wewe unapokuwa umetokea hivi unakuwa na watu kama wangapi hivi?
Yeah. Timu yangu mpaka sasa ina watu kama 7 hivi. Yeah, yani watu 7 au ndio, yani hiyo ndio timu yangu. Sema kwa sasa hapa leo kulikuwa na changamoto fulani hivi ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Wewe wako wangapi leo?
Leo tuko nao 4 hapa.
Nani na nani?
Anaitwa K Naso, bodi langu ile hapa.
Ambaye ni nani? Bodi.
Yeah, kameramani wangu pale.
Okay.
Yeah, K Naso. Kuna mtu anaitwa Cyrock. Yeah, kuna mtu anaitwa Digla.
Sawa, haina noma.
Yeah.
Tagi ni kubwa sana washikaji zangu. Neno la mwisho, zungumza chochote na mashabiki.
Kwanza mimi nashukuru mashabiki zangu kunisapoti. Unajua mimi akaunti zangu zote zimekuwa ni mpya, lakini support imekuwa ni kubwa sana. Ukiingia sasa hivi ngoma yangu ya pale pale na viewers nadhani ni kama 47,000 hivi. Unajua kwa mtu ambaye akaunti ni mpya nadhani unaelewa, unajua kabisa kwamba kijana amepata support kubwa.
Naelewa.
Kwa hiyo nashukuru mashabiki zangu, support imekuwa kubwa. Ambao bado hawajanipata kwenye mitandao, naitwa Mr Zuga. Ukiandika tu Mr Zuga kwenye platform zote unapata ngoma zangu ambayo ngoma yangu ambayo ndio sasa hivi nimeiachia mpaka sasa hivi. Ukiingia tu hapo unanipata ngoma zangu kwa staili hiyo hapa.